We wadau na wadaku, kwa Keshi and Biko kumeharibika. Hey, guys, niliwaambia chai tutakunywa kila siku venye inatakikana. Kwa Keshi and Biko kumewaka moto again. Hey, you guys, you are not ready for this one. Umeona hizo clips zimetokeleza hizi za Biko akiwa kwa beach na dem fulani? Hey, nani ameona hizo videos? In case you haven't watched the video, stick around. In case you haven't watched the photos, stick around. Umeona picha nimeweka hapo kwa screen hiyo msichana amevaa nguo ya red. Hapo ni Dubai. Hapa si hapa hivi, hapa hii chini chini. Huko hapo ni Dubai. Hey. Niliwaambia guys, ukiona kumenyamazwa hivyo for longest, lazima kuna something inaendelea behind the cameras. Mkaniambia nyamaza, uko na udaku, sijui nini nini. Nikikuja kuambia kitu hapa, si ati nakuanga sijui, nakuanga nimejua kitu nawaambia. Niliwaambia guys, Biko na Keshi walikosana sababu ya Biko kucheat. Mkaniambia oh, unaongea sana, uko na udaku umetumwa. Guys, relax. Chukua popcorns yako na tusonge mbele. For the longest time Keshi na Biko wamekuwa wamenyamaza. Wamekuwa wamenyamaza sana, wamenyamaza like for like karibu hii mwaka mzima by the way, tangu ianze wamekuwa wamenyamaza tu. Hii mwaka karibu mwaka mzima yote. Hawajakuwa wanaongea, hawajakuwa na post each other, hujakuwa unaona Keshi akicomment kwa picha ya Biko, wala kulike wala kufanya anything. Umeona kumekuwa kumenyamaza hakukuwa na kitu yote. Keshi hapost, Biko hapost, huoni anything wanafanya. Biko alikuwa na post picha zake hapo kadha kadha, baada akarudi kafika mahali akanyamaza. Sasa juzi kumekuwa na birthday ya Keshi. Si mliona juzi kulikuwa na birthday ya Keshi and Biko? Ya Keshi, not Keshi and Biko, Keshi. Na Biko akachukua hiyo picha, akachukua picha yake na Keshi, akaipost kwa stories. Hapa sasa, hapa sasa, hapa ndio sasa udaku inaanzia. Akaipost kwa stories. Ukumbuke hajapost Keshi kwa stories, anapostingi Keshi kwa post yenye inakaa hapo. Si eti picha yenye inatoka, picha yenye inakaa, si ya ku expire. Post ni, when I say post I mean post ni picha yenye inapostiwa inakaa hapo. Siku mtu akikuja anaiona. Unless mwenyewe a hide ama a delete. Lakini akipost kwa stories after 24 hours ina expire, inapotea hivyo. Hapo hiyo line mmeshika vizuri, si ndio? Tukiendelea mbele, kuna siku Biko aliendanga Dubai. Unakumbuka siku yenye Biko aliendanga Dubai, nikakuja nikamwambia hivi Biko amespotiwa somewhere na dem, mkapingana. Mliona juzi venye alipost Keshi and Biko. Alikuwa anataka yule dem mwingine waliachana na ye, waliachana na huyo dem mwingine alikuwa kumbe ni dem wenye walikuwanga na yeye before. Yaani alikuwa ex yake before Keshi. Despite that yeye na Keshi walianza kudate kama bado ni wadogo, lakini alikuwa ni chali, alikuwa ni dem yake kabla anza kudate na Keshi. Huyu dem akaendanga Dubai. Huyu dem ako na pesa kuliko Keshi. Ehe, underline hapo hivyo. Huyu dem ako Dubai, anaishi Dubai. Yaani alipata makao Dubai. Hivi ni residence huko Dubai, anaishi huko saizi. Anafanya huko job. Biko amekuwa akadanganya huyu dem ati amewachana na Keshi. Ndio maana kulikuwa na kimya kirefu sana kati yake na Keshi. Wamenyamaza for the longest time. Akaendanga paka Dubai kumeet huyo dem. Huyo dem akamfinance, akamtumia, akamkatia ticket, air ticket na akamlipia paka room. Wakaenda Dubai huko hivyo, wakakutana, wakafanya kila kitu, picha zao. Sasa umeona huyu msichana unamwona hapo kwa screen ako na Biko. Na hiyo sio nini, hiyo sio inaitwaje? Hiyo sio inatoka je hizo inatokana picha. Hii sio AI, hizi ni picha real. Huyo dem after kuona Biko amepost Keshi juzi na alidanganya huyo dem ameachana na Keshi. Ehe. Huyo dem akapost hizi picha asubuhi ya kuamkia leo. Hehe. Hizi picha zilipostiwa it was 2 AM. Akazipost kwa nini yake na akasema ati you can't play with my mind. I am exposing everything. Na ameexpose picha zote na hadi videos wakiwa na yeye Dubai na huyo dem wakijienjoy. Guys, I'm telling you, mambo ni mingi. Mambo ni mingi kwa hizi relationships ziko hapa nje. Niliwaambia ile siku Keshi na Biko wameachana, mkadhania oh, mimi niko hapa ni mimi ni mdaku nikuja kuwachonganisha. Mimi sichonganishi watu. Mimi in fact mimi ni mdaku. Jueni hivyo, mimi ni mdaku tu. Mimi ni mdaku. Nikisikia kwa udaku lazima nikuja hapa niseme. Na hivyo ndio venye iko. Sasa Keshi na Biko walikuwa wameachana.
For hiyo siku mkono nao hawako pamoja. Na huyu dem na Biko alidanganya Keshi, alidanganya huyu dem ameachana na Keshi kabisa, hayuko na Keshi. Na Biko akaambia huyu dem yeye haezi kaa na nani, haezi kaa na Keshi sababu Keshi ajitumi. Haezi kaa na Keshi sababu Keshi ati ajitumi. Hivyo ndio venye alisema. Ameambia huyo dem mimi siwezi kaa na mtu ajitumi sababu ya nini? Sababu huyu dem ako na pesa, huyu dem ako na nyumba huko Dubai, huyu dem anajieni ni dem anajiweza, in short niseme hivyo. Na hii kitu yenye inaendelea kati yao, hii kitu mpaka Ezron ako ndani ya hizi vitu. Do you know why Vinny Flava na nani wamekosana na Steven na Biko? Do you know why Steven Biko na Vinny Flava wamekosana? Do you know why? Stick around, guys, stick around. I'm going to give you chai baada ya chai. We subscribe to the channel, weka notification yako bell. Mimi udaku kitokeleza, mimi nakuja hapa na ninawaletea. You guys mwende mjionee kila kitu, mjisikilie ama mjionee kila kitu. Guys, I'm telling you, this relationship unajiona. Akaenda mbele mpaka akavisha mpaka peti nani Keshi pete ya kumdanganya ati tuko pamoja. Kumbe kuvishwa pete, guys, naambia kila siku kuvishwa pete si kufika huko mwisho. Imagine mtu anakuvisha pete, ashakutumia for like 2 years ama si 3 years, akilalanga tuna wewe ukimfanyia kila kitu kwa nyumba yake. Anakuja kuvisha pete ka ndio amemwachanisha, ameenda kucheat na mwanamke mwingine. Juzi ukiona, uliona juzi amempost pale. Ilikuwa kujifanya. Kujifanya. Juu kila mtu akuzile. Keshi ako wapi? Keshi ako wapi? So ana keep Keshi hooked. Unaona ile design yenye mtu anakuwekanga hapo na kama ukisemanga hatuko pamoja. Kumbe hayuko hapo, kumbe ako pale pengine. Ile design yenye mtu anakuwekanga hapo, anakufanyia, unaona, anakutext kamoja, anapotea. Anajifanya mkuja mmeconcile, anapotea tena kidogo. Hivyo ndio venye saizi Biko anafanyia Keshi. Juu, tell me why. Hizo siku zingine zote amenyamaza. Hizo siku zote ameenda mpaka Dubai wakula bata na huyo dem. Hey, ngoja niwekee. Nani anakumbuka siku yenye Biko aliposti picha kama amevaa hii shirt ya blue na hii kinyasa ya blue pale kwa account yake, enda pale kwa Instagram yake. Utaona hii picha, unaona hii picha amevaa hii nini ya blue. Enda hapo utaiona. Hiyo picha ya kwanza imepita, hiyo imepita. Nimezishikanisha hivi ndio so that you guys muone. Enda huko muone hizo picha kwa nini yake, afu utaelewa kitu nakuambia. Enda kwa Instagram yake, utaona hizo picha nakuambia. Hii ni video ya Biko na huyo dem. In Dubai, hapa ni Dubai guys. Hapa ni Dubai. Hapa hakuna sijui nini ama nini. Hapa ni Dubai, wanaenjoy zao huko Dubai. Nawaambia hawa marafiki wamesambaratika wote. Guys, venye nakwambia hivi ni wote. Wote hawako pamoja. Sasa hivi tuongea nawe, jua Biko na Vinny Flava wamekosana. Na mwenye amewakosanisha ni dem. Na alifanya wakakosana. Haya. Stick around, subscribe to the channel, make sure umeweka notification bell. Nataka nikuje nikuletee story ya Biko na Vinny Flava, ni kwa nini walikosana na ni nini ilifanya mpaka wakakosana na yeye, na sababu inasemekana sababu ya dem. Sasa nataka nikuje nikuletee hizo evidences hapa, ni demu gani na nini ili happen. Hey guys, mambo ni mingi huku. Chai tunakunywa hii mwaka kitambo ishe. These people, they are not together. Keshi na Biko are they not together in any way. Bado kwa kweli ile kubembelezana bado. Ndio maana alichukua picha yake akafanya kumpost ya kujifanya. But huko kwingine bado ako na nani, na huyu msichana wa Dubai. Hajamwacha, aliambia udemu ame kaa na Keshi juu Keshi ni lazy. Yeah, tafuteni pesa wasichana. Tafuteni pesa.